Kesho.
Kwanza kabisa tunatanguliza shukrani kwa benchi letu la ufundi, wachezaji kwa ujumla sote, na tumeweza kufika salama, lakini pia tumejiandaa vizuri na leo ni mazoezi yetu ya mwisho. Kesho tunaingia katika mchezo wetu ambao sio mwepesi kama watu wanavyofikiria, lakini sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na tunaamini kwa uwezo wa Mungu kesho tutaamsha salama ili tuweze kucheza mchezo wetu vizuri.
Umekaa Morocco, umefanya kazi Morocco ukicheza na klabu mbili tofauti, Difaa pamoja na Wydad Casablanca. Unafahamu Morocco vizuri. Kuelekea mchezo wa kesho, una watazamaji ukiwa na uzoefu nao?
Kiukweli hasa wa Morocco, unajua sisi tushakutana nao zaidi ya mara moja, kwa hiyo haina haja kuanza kuwazungumzia ni watu wa design gani, lakini sisi kwa upande wetu tumejipanga vizuri. Kesho naamini tutapambana nao. Kikubwa katika timu yetu, nchi yetu, kila mtu anategemea kuona mazuri kutoka kwetu, lakini kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumeshasema kwamba huu mchezo kwetu ndio mchezo ambao utatupa mwangaza katika michezo miwili inayofuatia, lakini huu mchezo wetu wa kwanza inabidi tupambane ili tuweze kufanya vizuri.
Msuva, hii ni AFCON yako nyingine, na pengine kama inatokea, atuombee hivyo, inatokea wakati mwingine unakosa nafasi ya kurudi kwenye AFCON, kauli yako yoyote unaweza ukazungumza kitu gani?
Msuva.
Kikubwa ni kuomba tu uzima, kuwepo au kutokuwepo ni mipango ya Mungu. Kikubwa tu ni kuomba uzima, hicho ndio kikubwa kwa upande wangu.
Manula, nani, Msuva. Kila mtu anazungumza la kwake, kwa maana shabiki wa soka Tanzania. Wapo ambao wanaamini sasa hivi timu yetu inatakiwa bado endelee kushiriki AFCON kupata uzoefu, na wapo wanaoamini kwamba timu yetu inatakiwa ianze kushindana.
Ndio. Ndio.
Nyinyi mmekujaje? Mnakuja kama kushiriki, mnakuja kushindana sasa?
Sisi hapa tumekuja kushindana, hapa hatujaja kwenye tourist, kwa sababu ukiangalia sisi ni nafikiri mara tatu tunaingia. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu ukisema tumekuja kushiriki, mimi naamini sio kitu sawa, lakini sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa haya mashindano na ndio maana tuko hapa. Na kesho Watanzania watuombee, na kesho ndo wataona Watanzania ni watu wa design gani. Mimi naamini wachezaji wako vizuri kama unavyowaona, na benchi la ufundi wameshamaliza kazi yao, japo bado hatujamaliza, ndio siku yetu ya mwisho leo, lakini kwa kusema tunashiriki tu, hapana. Sisi tunakuja kushindana. Mungu kama amepanga kutoka robo finali, nusu finali au finali, basi itakuwa ni mipango ya Mungu, lakini tumekuja kushindana.
Kwa kuwafahamu kwako Morocco, pengine kipi unazungumza na wachezaji wenzio sasa namna ya kwenda kukabiliana nao?
Wa Morocco kiukweli wana design yao ya kucheza, lakini hiyo iko kiufundi zaidi, ila kwa upande wangu mimi naweza nikasema sisi tunahitajika tukapambane kwa yale maagizo ambayo anatupa mwalimu na yale ya kwetu ambayo tutakao kuwa nayo, basi naamini tutapata tu ushindi. Tunajua Morocco design yao ya kucheza na sisi pia tuna design yetu ya kucheza. Kwa hiyo tutafuata yale maagizo ambayo mwalimu amesema na mengine tutafanya sisi ambao tunaona ni faida kwenye timu.
Mliwapima vipi wakati mmekutana nao mara ya mwisho Tanzania Benjamin Mkapa, na mnajiandaa vipi kuona kwamba yale mliowapima mnaweza kuja kuyaonyesha katika siku ya
Ndio maana nikasema hivyo vitu ni vya ufundi zaidi, lakini kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuliona baadhi ya makosa ambayo tumefanya na kocha amesharekebisha. Kesho tuombe Mungu tuamke salama, basi tuweze kukamilisha mchezo wetu, ila naamini tutafanya vizuri. Watanzania watuombee.
Unawaambiaje Watanzania wa hapa waliokuja lakini walio
Watanzania wote ambao wako hapa Ivory Coast na ambao wako Tanzania ambao hawajabahatika kusafiri na timu, najua wako pamoja nasi na serikali yetu, najua inatuombea, mama yetu Mama Samia, najua atakuwepo kesho anaangalia, na sisi naamini kwa uwezo wa Mungu hatutomwangusha, tutapambana, tumpe matokeo ambayo yeye mwenyewe aseme kweli vijana wangu wanapambana.
Mmekutana kwenye kikao cha dharura na waziri, nini mmepata ahadi kutoka kwa serikali?
Ndio. Serikali wametoa ahadi zao, sisi kikubwa tufikirie ahadi, sisi kikubwa tunataka tutekeleze yale ambayo yametuleta hapa. Ahadi nafikiri ni baadaye. Tukitekeleza basi naamini vingine vyote vitakuja tu.